Yeye ndiye amenileta clinic na bado yeye ndio director, so no need, hatukuona haja kuja na director Mato kwa sababu ya 1 2 3 1 2 3. So guys, I know it has been so long since we communicated to you. Lakini last I checked, tuliona tuliwapatia briefly information and updates of what was going on. That's why we didn't get to alert you ama alarm you and tell you whatever was going on. So hope mli understand everything that we said. That was what was happening at that particular time. Ndio maana hatukuwa tunaweza communicate, lakini hope that all will get better na kila kitu itarun tu sawa by the grace, yeah, by the grace. So guys, today I feel like I'm kind of happy, I'm kind of nervous, I don't know. As you can see, my baby is growing day in day out. So leo nimekuja my second clinic. Madawa kama kawaida, vile mnajua mtu ako na mimba kuna madawa anamezanga, sijui zangu zinaitwa infant sijui nini, I don't know, lakini leo nimekuja kuzichukua niendelee. Mimi sikuwa nataka kuforce mtu yoyote kwa familia yenyu anipende. I just wanted it to come from the bottom of their hearts. Lakini from the look of things inakaa ni kama I'll have kujipendekeza kwa familia yenyu. That is the most painful part of it. Like it's not just easy for me to be rejected by the entire family. Kuniambia vitu zingine Diki, it's not easy, it's not easy.
I understand, naelewa. Shiba, I understand everything. Na nilikuambia just calm down. Everything itakuwa tu sawa, Shiba. Nakwambia tutarudi tu normal, tutarudi sana. Ma imagine guys, hata sisikie yenyewe nikifurahia tukiwa hivi. Imagine kwa channel sasa imeanza kutulia.
Hello guys, welcome at Shiba Mango channel. As you all know, this is the number one channel guys, number one channel full of flavor, yani juicy juicy mango mango. So guys, today it's a wonderful, hapa kwenye niko ni asubuhi, so wherever you're watching from, good morning, good afternoon or good evening, it depends unawatchia wapi. So guys, at least leo nimeamka nikifeel fiti kabisa. Nimekuja hosi, nimekuja at my second clinic day. Tumeandamana na my director, na my director leo ni Dikidiki kwa sababu yeye ndiye amenileta clinic na bado yeye ndio director, so no need, hatukuona haja kuja na director Mato kwa sababu ya 1 2 3 1 2 3. So guys, I know it has been so long since we communicated to you. Lakini last I checked, tuliona tuliwapatia briefly information and updates of what was going on. That's why we didn't get to alert you ama alarm you and tell you whatever was going on. So hope mli understand everything that we said. That was what was happening at that particular time. Ndio maana hatukuwa tunaweza communicate, lakini hope that all will get better na kila kitu itarun tu sawa by the grace, yeah, by the grace. So guys, today I feel like I'm kind of happy, I'm kind of nervous, I don't know. As you can see, my baby is growing day in day out. So leo nimekuja my second clinic. Madawa kama kawaida, vile mnajua mtu ako na mimba kuna madawa anamezanga, sijui zangu zinaitwa infant sijui nini, I don't know, lakini leo nimekuja kuzichukua niendelee kumeza, niangaliwe kama mtoto yuko sawa, nifanywe mascan kadhaa. Najua wengi wenyu mnaulizanga, "Shiba, Shiba tuambie jenda ya mtoto, Shiba tuambie jenda ya mtoto." Hiyo sitawaambia, itakuwa ni surprise. Kwangu ni mimi peke yangu naenda kujua jenda ya mtoi wangu.
So I feel like I'm kinda nervous, guys. I'm just kinda nervous. Kwa sababu we hii safari si rahisi na si mchezo. Watu kuchoka nayo, kukula nayo, appetite ya hali ya juu. He, mpaka Diki siku hizi anaona ni kama niko na minyoo na hizo minyoo zangu ziko na mimba kama mimi. He, namwambianga si mchezo, minyoo zangu ziko karibu kudeliver pia. So guys, alafu vile tulikuwa tumewaambia, as in dad-in-law na mother-in-law alikuwa analeta shida. Walikuwa wananiambia vitu mob sana. Yani like mpaka saa hii tumejaribu kuongea nao hawanisikii. Nimejaribu kuelezea that I'm not that kind of person that they think that I am, lakini hawanielewi. Wanasema tu Ugandan ladies sijui anakuanga aje, Ugandan ladies ni wachawi, Ugandan ladies. Wananiambia ati nitaua Diki. They are telling me that I'll kill their son for them. Ati I should not wait until I kill their son for them. I should just go back to Uganda. So I don't know what's up, guys. Just help me on praying. This journey, it's not an easy journey. Wananiambia ati niende, hata mimba ni kama pengine si ya Diki. Guys, mi nimepata ball nikiwa na Diki. Sikuwa na mwanaume mwingine, nilikuwa na Diki. So kila kitu yenye wananiambia, as in, I'm sorry to say, but it doesn't make any sense. Wananikejeli tu, they are doing everything and anything to see that they are turning me down. Lakini I'm not going to turn down on Diki. I'm not going to give up on Diki. Kwa sababu this is the guy that I chose to spend the rest of my life with. Diki is my everything, my happiness. He's my day maker. Without him, I don't think if I can be okay. Without him, I don't think if I can be able to finish this journey by myself. I just can't take Diki out of my mind and out of my sight. I really love this guy. Diki, I love you so much, and I'm not going to give up on you. Not even comes who, yani hakuna mtu yeyote atanitenganisha na wewe, I promise you. So mi parents-in-law mpaka sisters-in-law na brothers wananiambia, oh, I should leave their brother for them. Ni ati niachane na Diki. Ati wanawil hata kuchanga fare wanipatie nirudi Uganda kwetu. Guys, mimi kama ni Uganda nilikuwa naenda. You saw that I was leaving, I was willing to go and go forever. Lakini circumstances couldn't allow me to do such a thing. Not even God himself can allow me to go. Haezi kubali niende niache Diki. Naacha Diki namwachia nani? Naenda na mtoto wa Diki, naenda na yeye wapi? Huyu mtoto anafaa kugrow na baba yake pamoja na mama yake wakiwa kwa pamoja. Si ati nishinde hapa sijui kama nimezunguka zunguka. I'm sick and tired of kuzunguka zunguka. I'm not going to give up on Diki. Mimi tena hakuna mwanaume tena ananishika mkono ati Shiba kuja tuishi Shiba. I'm sick and tired of that. I'm sick and tired of that. I'm not giving up on Diki this time round. Come rain, come sunshine, no. So guys, let me not talk much. Acha tungoje daktari, ametuambia tungoje hapa hivi. Tunaingia consultation room 2. Tupate hizo ma consultation na tuambie the way forward. Atupatie madawa, ma check up kadhaa vile tu mnajua wenye wako na experience. This is my first time experience. Yeah, so let's just chill, tungoje daktari, alafu we'll update you on everything that is going on. So guys, hapo tunaenda po.
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you.
Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could
So guys, tumetoka clinic, tusharudi, tuko home sahi. Diki, wewe ndio ulikuwa my director, so welcome on set.
Yes.
Acha nikukaribishe katikati.
Yes. Yes, hello guys, welcome. Well, I'm very much welcome on set. Ni kuchoka tu nasikia nimechoka.
Oh yeah.
Na zile mambo unajua, venye nilikuwa nimestuka, nilikuwa na mambo. Zile vitu nilikuwa nafikiria, lakini nilikwambia uache stress. Uachane na stress juu sasa unajua sasa ukiniambia ati for more than 24 hours mtoto wako hachezi. Unajua hiyo ni stress, ukikuwa na stress unapea mpaka mtoto stress. Juu nilisikia unajua inakuwaga logically hata wale mafans wako pale wanaweza kuadvise, you know it, you have never been through this, this is your first time undergoing this project and it is God's project, ndio hii ni project ya Mungu. So unajua mtoto hafai kupitisha 24 hours kama hajacheza. Anafaa acheze hata kama ni kidogo. Juu si ulikuwa umekula, unashiba, unakula unashiba, and unaniambia mtoto hachezi for more than 24 hours. So guys, nilikuwa na stress sana, ilikuwaga so critical. Hata siku zake za clinic hazikuwa zimefika. Anafaa kurudi clinic date 23rd of this month, but ilibidi turudi sasa hospitali officially tujue what was going on. And ameenda ameangaliwa nini, akaambiwa ni mambo mingi ako nazo. Akaulizwa if lately nimempatia stress na daktari pale. So daktari nikamwambia hapana, mimi sijampatia stress, but kumekuwa na some issues here and there, issues zenye tunafaa kusolve. And akasema we must calm down, atafute counselor nini, nimpeleke peleke tu mahali mahali ata put akili yake aside kwa hiyo maneno ina happen, ndio at least mtoto akuwe comfortable, kwa sababu mtoto unajua hata saa hii, mtoto hata saa hii sijui kama unajua
Acha kusema hujui kama mtoto ako sawa.
anaenda choo.
By grace.
Hmm? Unajua mtoto unajua ndo unajuanga kama ameenda choo, akikohoa wewe ndo unajua. Hmm? You must confirm vitu kama hizo ndio ujue mtoto ako healthy. So guys, mi ndio nilikuwa director wake pale hospitali pale 1212, tumeingia pale hapo kwa clinic, but huyo daktari amekataa to shoot hapo ndani, but tulikuwa tunashoot hapo nje, but tukaongea and everything imego cool, imeenda vitu ziko sawa. And guys, thank you so much. Nilikuwa naona ma comments zenyu pale pale kwa comment section, nimeona comments zenyu nimezisoma about that thing. Unasikia Shiba venye watu wanakuambia pale, Mapenzi ni ya watu wawili, au wengine wanakuja kuingililia kati. Time will tell, and time a greater thing is going to happen in the future and it will change their mind. So usijali ama kustuka about what they are saying. You must just smile. And guys, mi nafurahianga tu sana tu mkiwa pale na maadvice zenyu, your comments, everything. I just feel like I'm somewhere and I'm somewhere in the society with my lovable family. Kwanga tu nimewapenda sana, and with time najua mambo itakuwa fiti, najua tutakam kusolve hizi issues zote zina happen. Babangu ndakam tukae naye chini tuongee.
Mi mambo ya baba na mama ndio inanipea stress zaidi. Yaani nashindwa tu, najaribu kujikaza lakini tangu tutoke huko home sijakuwa poa Diki, to be honest, sijakuwa poa hata kidogo. Juu it's not easy, it's not easy to be rejected with the whole family.
Hakuna mtu ananipenda kuacha mpenzi wangu, hakuna mtu mwingine ananitaka kwenyu. So it's going to be kinda difficult for me to cope with your family. As in hata kama watakuja kunipenda itakuwa ni kama nilijiforce kwao. Na mi sipendi hivyo, like hiyo ndio kitu inanipea tu stress sahii sana tena sana.
So Shiba usijali because everything zenye tumeona mafans venye wanakuadvise pale.
Lakini Diki, me I don't want to force myself as in nipendwe na familia yenyu, sikuwa nataka hivyo.
Usiseme
Mi sikuwa nataka kuforce mtu yoyote kwa familia yenyu anipende. I just wanted it to come from the bottom of their hearts. Lakini from the look of things inakaa ni kama I'll have kujipendekeza kwa familia yenyu. That is the most painful part of it. Like it's not just easy for me to be rejected by the entire family. Kuniambia vitu zingine Diki, it's not easy, it's not easy.
I understand, naelewa. Shiba, I understand everything. Na nilikuambia just calm down. Everything itakuwa tu sawa Shiba. Nakwambia tutarudi tu normal, tutarudi sawa na ma imagine guys, hata sisikie yenyewe nikifurahia tukiwa hivi. Imagine kwa channel sasa imeanza kutulia, the mood zimeenda down. One week we are not shooting. Hey, hata Akoth amepotea, I don't know where she is. Na nilikuwa nataka tu mambo yote iishe, asolve mambo yote at least.
At least angekuja tu atutetee. Anitetee tu, anipiganie tu kwa papa na kwa mama. At least.
Tunajua sasa Akoth I don't think anaweza ingilia pande ya familia yetu cause her mission yenye alikuwa amekuja kufanya unajua bado hajamaliza. Si unaona hata ulikuwa umeongea na wale your friends wale wa Gulf. Hata mi kuna wale marafiki zangu tulikuwa tumeongea nao wa Gulf pale. They wanted some help but nilisikia Akoth vile alikuambia lazima amalize kwanza mission yenye alikuwa amekuja kufanya. And najua akimaliza hiyo mission at least she is good hearted and anaweza saidia. And Shiba usijali, kila kitu itakuwa sawa. Let me tell you one thing, yeah? Everything will just be fine. Believe me, have faith.
Sasa juu tumetumwa scan juu ya hizo stress zote na si ati na as in I can abstain from stress. Stress hata nikiabstain tu zinakuja zinanifuata mpaka hapa kwa nyumba.
Scanning tutaenda.
When juu tumeambiwa tusimalize siku 2.
Scanning tutaenda. We'll just go for the scanning. Unajua hata ningekuwa na pesa tungeenda sahi sahi. Tungeenda tu immediately after tumetoka clinic, but umeona what I've been through, hizo mambo zote nimepitia, bado sijaweza kupata shughuli yenye inaweza niingizia pesa. I've just been in the house sleeping, stress kila mahali. But kila kitu kikam tu sawa tu Shiba, tunaenda scanning hata kesho. Nitatafuta mahali nita lend some money. Uende scanning at least ujue kama mtoto unajua anaweza kuwa mtu hadi hachezi mpaka sasa hajacheza bado.
Kama vile ametulia. Bado.
Ama kichwa iko nini?
Ah, stop saying bad things about my baby.
Hapa sijakoja hata hujangoja nimalize kenye nilikuwa nasema Shiba. Nimesema ama kichwa iko side ya left na unajua kichwa labda inafaa kuwa hapa inafaa kuwa diagonal. Shiba, nini relax. How can I say a bad thing about my child? Kwani ulikuwa unafikiria nataka kusema kichwa imefanya nini? Imevaa kofia? Ama ulikuwa unataka kusema kichwa imefanya nini?
Unajua labda mtoto kichwa akifikisha hizo miezi zako zenye umefikisha, kichwa inafaa kuwa imeturn chini. But guys, sijui, I was not good in biology, but that's what I know. Sasa maybe mtoto venye umempatia stress amestuka, kichwa iko hii side. So unajua hawezi cheza comfortably. Aishiba, I just want to make you smile. Lakini you are so worried. Mi najua, ndio ukiona mi sina wasiwasi na mtoto. Huyu mtoto ni champion, Shiba. Unakuja kuzaa malaika ama king fulani ama mtu atakam kuhubiria watu ama atakuja, atakuwa tu role model wa watu wengi sana. Huyu mtoto mwenye unazaa atakuwa angel, yani atakuja kupeana testimony.
Amen. Amen.
Unaona hii story yote tunapitia tu mimi na wewe, whatever we are going through. Mungu anaingiza tu hiyo kitu kwa huo mtoto tu. Anaingiza tu kitu mzuri, anakam kutukomboa huo mtoto.
Amen.
Atakuwa blessing. When you'll just hold that child in your hand like this. You'll just see her glowing with blessing. Utaona tu akishine kama star, a brighter star. Atakuwa ni baraka kubwa sana. Kwanza nataka ndio nimuonyeshange tu akigrow. Nataka nipate pesa nikupeleke photoshoot. Hiyo tumbo kwanza uipake salad vizuri. Ipakwe salad.
Salad.
Baby bum, sina kupeleka photoshoot ya baby bum. Na mama mnapakanga lotion.
Mimi sijui.
Nipakwe salad ndo ishine. Ndo ukipigwa pale kwa photoshoot, baby bum inaonekana vizuri. Baby bump yako ukiangaliwa tu pale inaonekana vizuri. Lazima nimpeleke photoshoot. Ama aje watu, photoshoot iko ama hakuna. Photoshoot lazima tuende. At least tu mtoto to create these memories. Whatever we are going through together. Unajua pia yako kwa hii kisangasaga yote. Hivyo unakimbia kimbia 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 huku. Sijui diki diki yako wapi, sijui what, sijui nini yako wapi teso ukiwa na yeye. Pia yeye ako kwa hii maneno yote, you are connected. You are connected to the child. Pia wewe, pia yeye ako kwa hii shughuli yote. So jua whatever is happening is happening right now. Tuko wangapi? Tuko watatu. Hata enda kuja akigrow. Unajua the internet does not forget. Anakuwa na mpechezea zima video za YouTube. Anaambia daddy ni wewe unatoka mbio hivyo. Mwambia ghost ikitokea hapo na hujaiona kitu kama hiyo, my son or my daughter, you must run away. Sema daddy ni wewe umepigwa hivyo, kwani huna nguvu unafungua bandage? Namwambia my son or my daughter, you know sometimes sikuwa nimejipanga, I was not prepared for that. Lakini Mungu alikuja akaniprepare baadaye. Unajua hata David before uwe Goliath, hapo nyuma nyuma alikuwa hakuwa anaweza vita, unaona? Because he was not prepared mentally, physically and spiritually. Lakini saa hii mtoto wangu hadi utoke saa hii, saa hii utoke saa hii, right now utoke tu nje, hakuna Goliath anaweza kushinda.
Amen.
Nimepiga Goliath wangapi saa hii? Wamejaribu kunifungia mpaka kwa manini huko kwa maroom, but na mimi nimetoka. So huu mtoto nataka akitoka tu Shiba, she witness, I witness everything that we've been going through, mi na wewe pamoja na yeye. Juu ukitoka mbio pia ujua anakimbia huko ndani. Ukistuka mtoto anastuka. That is the connection with the mother to the baby. The placenta is the central diastema of you and the mother, the child and the mother. Yeah, nilikuwa fine kwa biology. Nilikuwa
Sasa hii tu wamesema you ain't good in biology.
hiyo ni ile kidogo nilisoma. Hiyo kidogo nilisoma.
Sasa ndio unakuja kujichocha nayo hapa.
Sijajichocha. Nilikuwa na kuexplainia ndio uelewe sasa, uelewe ile kitu namaanisha. So guys, ile kitu nilikuwa nataka tu kusema tu sahi, guys, we are back. I just want to take this and I'm very sorry again, once again nataka tu kuambia sorry for that break. We went on that break, but everything itakuwa tu sawa.
Yeah.
We are back, our family, our fans, our loves, Nyinyi wote ni wapenzi wapendwa wangu ama wetu, tunawapenda sana vile tu mnatupenda, and tunataka kuleta hii maneno tu tuone sasa venye itakuwa sasa vizuri venye inafaa after everything ime calm down, cause Shiba sahi hayuko kwa ile form yake yenye yako, na pia mimi bado I'm trying my best to be strong, nirudi tu ule Diki wa kitambo, ule Diki mwenye alikuwa na come hapa kwa live chat, naona tu mmechangamka tu, mnani advice, mnabonga, mna Diki I like Diki usifanye, don't do that, Diki do this. I always like, napendaga hivyo. Juu nikifanya hivi uniona sijafanya vizuri, uniambie nifanye hivi, at least kuna venye nafanyanga naona mafans mnafurahia, yes Diki hapo ulifanya vizuri. Kuna wengine wananiambia sijafanya vizuri, usifanye hivyo. I like that guys. So guys, nataka we just want to go to a break kidogo. I will be back. I'll be back with a story for you guys about my dad. Hiyo story lazima lazima guys tumalize hiyo story about my dad. At least ndo tuweze kuendelea na Akoth. Hizo mission zote ziishe zenye zilikuwa zinafanyika, cause I'm not in peace bado. There is still something remaining. Kuna kanaitagwa kanini kamebaki, kama unasikia ukichunwa kale ka uchungu kale, ukichunwa hivi kuna kitu kanafuranga alafu kanapotea, ka uchungu kanapotea alafu kanaisha. Sasa kanapotea hivyo lakini kamebaki bado kajaisha. Cause I don't know, naweza kuwa nimetulia nimerelax Shiba niseme ah, home sweet home, everything is good, back to normal. Nisikia Akoth ametokea tena. Akoth bado unajua hajaniambia kwa heri.
Na juu mimi nataka tu turudi ile maisha yetu ya kitambo. Mi sitaki tena hizi stori za as in, za parents za kina Akoth nini nini.
Aki ile turudi tu na nini akina at least tu tumalize hii story yote.
Tumalize hii story yote turudi tu vile tulikuwa.
Mambo hata mi unajua hata mambo ya Maxwell nilikuwa nimeonaga imeisha kitambo.
Yeah.
Si tunakumbuka tulikuwa tumejitoka hiyo story. Then all of a sudden tumetulia tu hivi pam.
Maxwell on our neck again.
Ndio hiyo ati Maxwell ndiye alihusika kwa bashi yako kwa birthday, ametuma Rama sijui what. By the way, unajua about Rama, Haula called me. Haula.
What did she say?
Si unajua Haula mmoja huyu Haula wa Moshi.
Yeah.
Alinipigia cause you can remember on that day mkiwa na niki Rama kikam kuconfess. After Rama alitokewa na Akoth in the form of Diki. Rama unakumbuka kama hukushikanisha hiyo story vizuri?
Nilishika.
Rama alitokewa na Akoth but alikuwa anaongea kama mimi. So Rama alikuwa anafikiria ni mimi namtokea kwa ndoto na nikampea funguo. So unakumbuka hapo kuna mali aliconfess, alisema hadi ndio ati yao ndio walikuwa bado wa kurape ndio upate ball,
Shindwe.
Ndio watoe sacrifice. Na akasema yeye mwenyewe ile mimba ya Haula yenye ilitoka. So unakumbuka kwa nini? Mimi hata unajua sikuwa najua about story na Moshi, but I went back and looked at that after Rama aliniambia hivyo.
Yeah, nilikuwa naiona kidogo kidogo.
Kumbe pia Haula ana watching Shiba Mango channel, aliona that. And Haula alinipigia simu. I don't know when she'll be free, anataka kukam kuniona. Guys, I'll bring Haula hapa. Alistuka sana, alinipigia simu, she was crying and alikuwa ananiambia venye alisikia Rama akisema about that. Haula sijui alikuwa anadhani hiyo mimba ni ya Dan, mara ilikuwa ni ya Rama. Rama wakaitoa sacrifice ndio the big boys pale, ile sherehe yao, ile ritual yao, wapate pesa pale juu ya meza. But guys, we are going to get more information about that, about my dad, about Haula, if she will come and everything. So guys, I'm so happy about you. Nawapenda tu sana. I love you so much. And if this is your first time watching at Shiba Mango channel, remember like the video na comment hapo chini kwa comment section, kwa sababu comment yako ni ya maana sana, vile wewe unakuanga wa maana.
First time watching at Shiba Mango channel, remember to subscribe, share.
Guys, this was Shiba Mango and we love you so much. Mwah.
Mwah.